Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa UVIRA TV, langu jina naitwa Sadiki Isa au unaweza kaniita hivyo. Bila shaka leo ni siku ya Laidi kubwa ambapo Waislamu wanasherehekea Laidi hii, wanafunga siku 10, lakini kwa ule mtu ambaye hataweza anafunga siku moja. Sasa niko hapa pamoja na Sheikh Hamisi Yusuf. Na kwanza kabisa mimi ningependa kumkaribisha kwa sababu alikuwa haiko hapa, alikuwa Uarabuni na hivi yuko hapa. Kwa hiyo ana mengi sana kutuambia kidogo. Kwanza safari ilikuwaje mpaka hivi anafikia amefikia hapa na kitu gani ambacho anawawishi Waislamu hapa nyumbani bila shaka. Kwanza mimi ningependa kumsalimia. Salamu alaykum Sheikh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako Sheikh?
Kwanza alhamdulillah. Kwanza ningesema karibu tena nyumbani huku.
Asante sana, alhamdulillah. Tumewasili tayari mjini, labda za kwako tu.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana watu wengi walikuwa wanakumisi. Kwanza ningependa kujua safari ilikuwaje kutoka Uarabuni mpaka hapa.
Safari ilikuwa nzuri kama kawaida. Inapofika mwishoni mwa mwaka wa Kiarabu, wanafunzi kutokea Saudia huwa wanapata likizo na kurejea manyumbani kupumzika na kusherehekea pamoja na familia zao.
Naam, inshallah. Sheikh, kwanza niseme tena karibu tena.
Asante sana, asante sana.
Naam, inshallah. Nikipenda kuwazungumzia watu kwa kina zaidi. Leo ni sikukuu ya Laidi ambao ni Laidi kubwa. Kuna watu ambao hawaelewi Laidi hii imetokana na nini haswa?
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wa ba'd. Kama tunavyojua katika dini yetu kuna idaini, bi maana idi mbili.
Naam.
Kuna Eid al-Fitri ambayo inaendana na baada ya kufunga masiku 30 au 29 mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Alafu pia kuna Eid al-Adha ambayo ni idi ya kuchinja kama ilivyokuwa sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa baba yetu Ibrahim alaihi salam. Na hii ilitokana na kisa ambacho kilitokea kwa Nabii Ibrahim alayhi salam aliyepata watoto wawili, Ismail alayhi salam na Ishaq alayhi salam. Na kama mnavyojua Ibrahim alayhi salam alipata watoto wake katika umri ambao ulikuwa umeshasogea sana, akiwa wa kwanza Ismail alayhi salam, ambaye Ismail alitokana na kizazi cha nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa alipomzaa huyu mtoto alikuwa na huba ya mtoto. Baada ya kumzaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweka ndani ya mtihani. Kama tunavyojua manabii wanapoota ndoto bila shaka inakuwa ni wahi moja kwa moja, na huyo alikuwa ni mtihani ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atizame ni ipi istidadi ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Na Allah anapotoa mtihani anakuwa na mambo mawili kama alivyosema katika sura Al-Ankabut, ili afahamu ni nani ambaye ni mcha Mungu na nani ambaye si mcha Mungu. Basi na Ibrahim nabii wa Allah alipopata mtihani bila shaka aliutekeleza, na alipotaka kutekeleza kumchinja mwanaye ambaye ni mcha Mungu pia akakubali wahi wa baba yake ambaye ni ndoto, ikafikia kukubali kwenda kuchinja. Allah alipotizama kwa huruma na mapenzi, na yote ni sababu tu ya kutokea kwa kisa ili ije kuwa sunna katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndo badala ya kumchinja Allah akampa mnyama kumchinja badala ya mwanaye, na Allah akasadikisha hichi kitu na kusadikisha yale ambayo amefanyika kwa Nabii Ibrahim alayhi salam pamoja na mwanaye.
Ya mwanae. Naam.
Kwa ndio uchache, na hii ikaja kuwa sunna kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Bila shaka. Nadhani kwamba tumezungumzia kuhusiana na Nabii Ismail
Ndio
na kuhusiana na saumu ambayo Waislamu watu ambao wana ile ma confusion fulani fulani hivi, una lipi la kuambia hasa zaidi
kutokamana na
na hawa watoto wawili hivyo kama ni wawili?
hawa watoto wawili.
Naam, naam. Wa alaikum salam.
Salama, kwema mzee, wazima? Ndio. Kutokamana na watoto wawili ni watu kwanza waelewe
Okay. Naam.
kuwa, Nabii Ismail alayhi salam huyu atokana na kizazi cha mtume bara la Arabu, hao ndio atokana na Waarabu.
Okay.
Na Ismail alayhi salam, Ishaq alayhi salam atokana na Nabii Isa alayhi salam. Hivi ni vizazi vile ambavyo vinaingiliana, na ndio maana ndugu zetu ndio pale ambapo hawakuelewa kuwa hawa watu ni watu wa moja. Ndio maana Nabii Isa alayhi salam alipofika, miongoni mwa malengo ya kufika akawaambia kuwa mimi nakuja kuwabashirieni nabii ambaye yati min ba'di, atayekuja baada yangu, ismuhu Ahmad, ambaye jina yake ni Ahmad, ikiwa miongoni mwa majina ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kumaanisha kuwa hawa ni watu walikuwa ni wamoja, Wametoka kwenye ukoo umoja wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Naam.
Naam, inshallah. Unawatakia nini Waislamu wote kwa leo ni sikukuu ya Eid?
Kiukweli siku ya leo siku nzuri.
Unawatakia nini? Naam.
Cha kwanza naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe kheri ya siku ya leo ambayo ni siku kubwa.
Naam, inshallah.
Pia nawaambia Waislamu washerekee kutokamana na sheria za Kiislamu. Siku ya sherehe kweli kuna wale ambao wanajisahau, lakini siku ya sherehe tuheshimishe misingi ya dini, na wale ambao walijaliwa kidogo cha kuchinja basi wajikurubishe mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kile ambacho Allah aliwapa.
Naam.
Taqabbal Allahu minna wa minkum salihul a'mal. Assalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh, shukrani sana.
Asante sana, shukrani sana. Allah tubariki bwana mtangazaji.
Asante sana niko. Naam, inshallah, shukrani sana. Naam, sawa ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira TV, niko pamoja na Sheikh Hamisi na ndivyo hivyo tutawachana. Nadhani kwamba umeelewa kina zaidi inshallah. Shukrani sana, nikushukuru.